Promover TV, a home of testimonies.
Mtazamaji wa Promover TV, kazi kubwa ambayo huduma ya Injili kwa watoto imefanya kazi kubwa sana katika siku hizi tatu ndani ya mkoa wa Singida kwenye wilaya ya Ikungi, maeneo haya ya Puma, hapa ambapo ibada imefanyika kwenye kanisa la TAG Puma, kongamano hili kwa ajili ya watoto. Imekuwa ni ya baraka sana. Tumeona watoto wameweza kufunguliwa vifungo vingi sana. Watoto ambao walifungwa kwenye vifungo vya uchawi wameweza kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao na wameweza kujisalimisha kwa kuleta vitendea kazi vyao ambavyo wamekuwa wakifanyia kazi katika uchawi. Wengi wameweza kusimulia vile ambavyo wameweza kushawishiwa na kujiingiza kwenye uchawi, na watu wengine ni majirani, na wengine ndugu zao, na wengine bibi zao, wameweza kuingizwa kwenye huu mtandao. Sasa wameweza kumpokea Yesu Kristo na vitendea kazi vyao vimechomwa hapa mbele ya mkurugenzi wa huduma hii, Glorimina Mpua na timu yake nzima ya huduma kwa mtoto kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa wameweza kufanya kazi kubwa sana, bila kusahau timu nzima ya Promover TV kuhakikisha tunakuletea matukio haya mubashara kabisa kutokea huku Singida Puma. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, karibu fuatilie ujumbe mkuu ambao mtumishi wa Mungu ameuomba pia kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye unatutazama kuanzia hivi sasa, lakini pia na yule ambaye atatazama hata wakati mwingine tena. Kumbuka matukio haya yanatendeka ndani ya mwezi wa sita ya mwaka 2023 kwenye history yanabaki na yatadumu sana. Mungu anafanya kazi, Mungu anatenda na watu wanakombolewa sana. Napachika maneno haya, mimi ni Pasco Kadushi PK. Karibu sana tuwe sote kwenye kufuatilia mkasa mzima huu wa ibada, watoto ambao wameweza kufunguliwa kwenye ibada hii.
Promover TV, a home of testimonies.
Asante ndugu mtazamaji wa Promover TV. Mungu akubariki sana. Najua umetufuatilia toka tumefika mahali hapa. Tulipoanza huduma hii toka siku ya Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi ni siku yetu ya tatu. Tunamshukuru Mungu sana, alikuwa pamoja na sisi na neema yake ya ukombozi tumeiona. Tumeona mkono wa Mungu sana kuanzia tulipoanza. Ndugu mtazamaji, wakati mwingi sana nimekuwa nikielezea kuhusu huduma hii ya kulea watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu ya rohoni. Wakati mwingine ulikuwa unielewi, lakini kwa sasa bila shaka utakuwa umenielewa vizuri kwamba tunalealeaje na tunawapataje. Leo tuko hapa Singida, kongamano la watoto lililofanyika hapa Singida Puma. Leo ni siku yetu ya tatu. Bila shaka wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa umeendelea kuona nini kinachoendelea hapa. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Leo ni siku yetu ya tatu ndio tunahitimisha kongamano hili, lakini kweli watoto wamempa Yesu maisha. Zaidi ya yote, kwa sababu nilikuambia kwamba tunalea watoto wa mazingira magumu ya rohoni, tumewanyang'anya vitendea kazi vya kichawi, tumenyang'anya na bado tutaendelea kunyang'anya, lakini kwa leo tumeishia hapa. Tayari watoto tumeshawanyang'anya vitendea kazi na watoto wamefunguliwa, vile unavyoendelea kuona kwamba hivyo idadi ya watoto kuzimu ni kubwa sana, na kama ni kubwa, nani aliye? Bado ninaalika mwaliko kwa makanisa, naalika mwaliko kwa wanawake waombolezaji. Kama umenifuatilia mpaka leo siku ya tatu, na kila kitu kilichofanyika hapa kambini tulikupa taarifa, hakuna kitu tumekificha, umeona. Kwa hiyo kama umeona, na imani utatuombea.
Si kutuombea tu, utatusapoti kwa pesa yako, kwa sadaka yako. Hii ni huduma ya watoto. Hatuna mzungu atakayeweza kutuangalia kwamba labda tunamfadhili mtu fulani. Mtu yoyote, awe mzungu ameguswa, awe mchina ameguswa, maadamu yuko kwenye huu ulimwengu uliojaa taabu, uliojaa shida, naomba guswa, tusupport, tusukume twende mbele, tusukume pamoja na Promover, usiwaache. Hivi vyombo tumevipata wapi? Moyo wao tungeupataje kama si hivi vyombo kuwepo? Vyombo vinaharibika, kwa tunahitaji sana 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 support yako. Kila tutakapokuwa tumeandaa kongamano, basi vyombo vyetu vya Promover viwe viko vizuri, viwe vina nguvu. Tena wakati mwingine tunahitaji vyombo vya kisasa zaidi ili tukuletee kitu ambayo iko sawa. Tumekubebesha mimba ya maombi, tumekubebesha mimba ya utoaji. Usituache, usituache. Barikiwa sana. Leo ni siku yetu ya mwisho kuwepo hapa, na Mungu amefungua watoto na vitendea kazi tumeshawanyang'anya baadhi, na kwa wakati mwingine nitasimama kuelezea vile kila kitendea kazi kilikuwa kina umuhimu gani. Kwa sasa muda wangu umeniacha. Mungu akubariki sana. Tunahitaji mambo makubwa mawili kwako. Jambo la kwanza, ombea Promover. Jambo la pili, ombea injili kwa watoto, maana haya makundi mawili hayaachani. Tunahitaji maombi kwako. Lakini jambo la pili, ninaomba sapoti vyombo vya Promover. Jambo la pili kwetu, naomba sapoti huduma hii ya mtoto. Tunakutegemea wewe sana. Naondoka Singida kuelekea Dar es Salaam, Kibaha. Karibu Kibaha.
Siku ile ya kuonana kwa wewe kunyamaza hauwezi tu ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Fuatiliza maneno haya, funika macho yako. Najua wewe ni mhitaji, ndio maana umetoka madhabahuni pa Jehova. Funika macho yako tafadhali, funika macho yako, funika macho yako. Umetoka mbele, wewe ni mhitaji, wewe una dhambi, unataka zioshwe, unataka zioshwe, unataka zioshwe, unataka zioshwe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, mtoto wako ni mwenye dhambi, sistahili Bwana kuitwa mwana wako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nimekukosea sana, nimekukosea sana, ndiyo maana nimekuja kwako, ni mwenye dhambi, nisamehe Bwana. Kuanzia leo nipe neema ya kuitwa mwana wako, ya kuitwa mwana wako, ya kuitwa mwana wako, ya kuitwa mwana wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu Vunja hiyo ngome, vunja hilo kusudi, toka njia, toka njia, toka njia, toka, toka, ondoka, ondoka, ondoka.
Kwa jina la Yesu, kila kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba, toka kwa jina la Yesu, achia kwa kila nguvu iliyoshika, kila nguvu iliyoshika kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo, achilia nguvu yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kila pepo iliyoshika tumbo lake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu,
Ufalme wako umeharibika, ufalme wako umeharibika. Ninaenda pia kwenye vyanzo, naenda pia kwenye vyanzo, huko mlikomweka, huko mlikomweka, kufukia magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, pigwa, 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natuma tetemeko. Natuma tetemeko. Tetemeko la damu ya Yesu. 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 Hizo ni darubini. Uweni hizo darubini, uwe hizo darubini. Haya macho ni darubini. Uwe hizo darubini. Anapata mawasiliano. Kata mawasiliano. Kata mawasiliano. Kata mawasiliano. Kata mawasiliano. Pigwa! Pigwa!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunapiga kwa moto. Tunapiga kwa moto. Chochote kinachohusika, chochote kinachokanyaga. Fire in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Moto wa Mungu leo. Kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu tumeagiza. Tunapiga kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunapiga kuzimu. Kwa jina la Yesu. Tunaachilia radi ya moto. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa moto, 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 kwa moto.
Naomba ukemee. Usilete utani, naambia kemee mahali ulipo.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, damu ya Jehova, damu ya mema, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka.
Naomba ukemee kwa jina la Yesu.
Saa ya ukombozi imefika, imefika. Ni msako wa nyumba kwa nyumba, ni msako wa nyumba kwa nyumba, ni msako kwa jina la Yesu, msako Yesu, ni msako kwa jina la Yesu, msako kwa jina la Yesu, ni msako kwa jina la Yesu, ni msako kwa damu ya Yesu, ni msako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe kitu uliyowekwa ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Saa ya ukombozi imefika, saa ya kuwekwa mahuru imefika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa moto, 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 kwa moto.
Tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pigwa,
Pigwa kwa jina la Yesu.
pigwa, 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 pigwa. Tapigwa haraka, tapigwa, tapigwa haraka, haraka, tapigwa. Naingiza kichefuchefu,
Nyingine hizo.
Hiyo pombe hiyo OG hiyo.
Hii ni OG, hii ni OG.
Hata hivi hapa hii. Hivi ni vya nani?
Ndio huyo Abi. Ndio huyo Abigaili.
Vipi?
Hivi hapa. Sio
Tena sasa hapo ingetakiwa sasa wenyewe kama ungekuwa wameshafunguliwa kila angekuwa anaeleza
yule mweupe. Yule mweupe.
Sasa bwana miwani ni Glory, hivyo vitu vingine sio vishapatikana vinachomwa.
hiyo si
Issue ni kuna nili watoto kufunguliwa and it's not for entertaining.
sawa.
Na mweusi kwenye vidole gumba. Sema ni na watu fulani. Umeona?
We.
Lakini hapa wanachezea triki.
Hivyo sasa wakifika wanakufunga, ukishafungwa ndani, wakikufunga utumbo ndani unafikiri unazaa.
Lakini unafikiri una
Unaona? Na hivyo kifaa.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunateketeza kila aina ya madhabahu, chochote kile kilichopandwa, hata vingine vya siri, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Piga shuta za watu hizo watu. Watu waonekane kidogo.
Damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu yenye ukombozi ikaharibu, ikateketea hivyo vilivyofichwa kwa siri.
Piga Glory.
Moto huu unapowaka, vikawake mpaka vile vilivyofichwa, vikawake na kulipuka kwa jina la Yesu, vikawake na kulipuka kwa damu ya Yesu, vikawake na kulipuka kwa jina la Yesu. Lipuka Babeli, umedondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vinavyochomeka hivi na lile gereza lilofungia watoto, yale mabaki ya watoto, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, chomeka kwa damu ya Yesu, chomeka kwa damu ya Yesu, chomeka kwa damu ya Yesu. Vinavyoendelea kuungua, yale mabaki ya kinaogu, mabaki ya Warefai yaliyofichwa, hizo madhabahu zote zimevunjika. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu.
Picha hapo imetengenezwa hivi.
Ule uwezo wa malango.